Kwa hiyo tuko hivi sasa na mzee wetu Goodson ambaye nilikueleza kwamba tuko naye hapa, afisa ushirika mstaafu huyu.
Yeah.
Mzee Goodson Amelie Mtama amestaafu, yuko Njombe kwa sasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi tukapenda sasa tufahamu kuhusu masuala ya ushirika katika kusaidia kufanikisha adhma ya serikali kuendelea kuwasaidia wakulima na hasa ambao wapo katika vyama vya ushirika, si ndio?
Mm.
Lakini kuna mawazo pia hata kwa wale ambao wanatuongoza katika vile vyama vya ushirika ili kuweza kuwasaidia wakulima. Wewe dhana ya masuala ya ushirika ulikuwa unaisikia mwaka gani jenerali?
Sasa tangu nikiwa mtoto, unajua, mdogo kabisa, shule ya msingi unasikia vyama vya ushirika.
Yeah.
Labda unakuwa uelewi ni nini hivyo.
Unasikia vyama vya ushirika na msingi sijui.
Yeah. Na kulikuwa kuna vitabu nilikuwa naviona. Vitabu fulani vidogo vidogo hivi.
Yeah. Yes, okay. Sawa.
Yeah.
Sasa tuko na mzee wetu Goodson, tutaangalia dhana ya vikundi na ushirika.
Okay.
Na leo atatutambulishia tu ushirika ni nini, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa nini ulianzishwa na malengo yake yalikuwa ni yapi, si ndio?
Yeah.
Ehe, alafu kisha baada ya hapo sasa tuanza kuingia kuangalia mambo mengi ambayo yako mule ndani. Naamini kama ni mwana ushirika unatusikiliza hapo, hii itakuwa inakupendeza sana.
Mm.
Yes, mzee Goodson, karibu sana Kings FM.
Asante, nimeshakaribia.
Masuala ya ushirika nchini Tanzania yalianzaje na ushirika hasa ni nini?
Labda nianze kwa kusema kwa nini ushirika wenyewe. Kwa kweli binadamu alivyoumbwa, aliumbwa katika kufanya kazi ili aweze kupata mahitaji yake yaliyo ya muhimu.
Ndio.
Mwanzoni binadamu anapotafuta mahitaji anaweza kaona kama anajitosheleza.
Yes.
Jinsi anavyoendelea kufanya kazi, kuna wakati anakuwa anahitaji msaada.
Ndio.
Katika kuhitaji msaada, anaweza kaomba mtu amsaidie, kaendelea kusaidiana. Na kwa vile tuko Njombe, tunaweza tukaanzia huku, tukichukulia shughuli kubwa ya huku ni kilimo, tuone jinsi ambavyo kusaidiana kulianza.
Yeah.
Kulikuwa na kusaidiana kwa kumwomba jirani, bana mwenzio nilishindwa kumaliza shamba kule, nataka ni msaada ukanisaidie. Basi watu wakawa wanasaidiana hivyo, inakuwa sio ya kudumu. Lakini baadaye imeendelea kusaidiana, wakawa wanaongezeka, kama wasaidiana wawili, baadaye wanachukua na mtu watatu kufuatana na ukubwa wa kazi. Imeenda hiyo, baadaye kukawa sasa kuna utaratibu wa kuitana watu watano, 10 na nini, kitu kama hicho. Kulikuwa kuna kuandaa chakula, yule anaanzisha hiyo hoja anaandaa chakula. Kama kawaida Waafrika mambo ya kinywaji, anaweza kaandaa pombe kidogo, togwa, mambo ya ulanzi kwa Njombe, kwa ajili ya kuwahudumia wale aliowaalika.
Yes. Ndio.
Wakawa wanaendelea kushirikiana. Kwa hiyo kushirikiana kulianza siku nyingi. Hiyo ilikuwa inaitwa mgowe. Mgowe, kuwaita wenzio waje kusaidie shughuli fulani.
Mgowe.
Ambao unaandaa chakula na kinywaji kidogo.
Sasa hiyo mgowe ilikuwa ni kwa lugha gani? Ilikuwa ni kitaifa au ilikuwa Kibena?
Hii ni kilugha cha huku Kibena.
Kwa Kibena wenyewe wakaita mgowe.
Mgowe.
Aha, kwa
Unawaalika wenzio wakusaidie shughuli fulani.
Okay. Lakini kwa maana kwamba basi mikoa mingine inawezekana wenyewe walikuwa pia na jina lao la kilugha, si ndio?
Kwa vile kutakuwa na majina tofauti tofauti, lakini kwa mtindo huo, kwa vile Waafrika hatutofautiani sana katika mambo mengi.
Yeah, okay. Yes, okay.
Yeah. Kwa hiyo hii ilienda, baadaye ikabadilika, kukaa kuna shughuli zingine wanapimiana kiasi kufuatana, mtu anakuwa na ratiba ya shughuli nyingi katika kufanya kazi, wanakuwa na kipimo. Ukimaliza labda baadaye miti alikuwa anatumia miti, miti fulani unapalia eneo la upana huu, urefu huu, ukimaliza unaondoka.
Ndio.
Kwa mwingine anatoka saa 11 saa ngapi anamaliza. Hiyo sijui tulikopi kwa wazungu, tulikuwa naita contract. Contract. Ni kama contract, mkataba fulani wa ushirikiano katika kufanya kazi.
Lakini mnapimiana ili uondoke lazima utimize ukubwa huu.
Mm.
Mnakuwa mnazunguka leo kwa huyu, siku nyingine kwa huyu, siku nyingine kwa huyu.
Yeah.
Hiyo ya kupima ilikuwa haina kuandaa kinywaji. Hapo unapiga haraka haraka uende kwenye shughuli zako.
Ndio.
Haina chakula wala kinywaji. Basi tukaenda hivyo.
Mhm. Mm.
Sasa ilipofikia hapo ilikuwa ni kusaidiana kwa ajili ya mahitaji muhimu ya familia na jamii kwa ujumla.
Mm. Mm. Kwa sababu enzi hizo manake teknolojia pia ilikuwa kidogo ni changamoto, si ndio?
Ndio sasa.
Kwa hiyo labda pengine hawezi ukalima kwa muda mfupi eneo labda kubwa, si ndio?
Na msimu wa mvua unakuwa kwa vile ni kilimo, una kipindi.
Yeah. Mm.
Ukiwa peke yako utalima eneo kubwa kwa muda mrefu.
Yeah.
Shamba moja unaweza ukakuta unapanda tofauti tofauti kama mara ngapi, kama eka, kama unalima robo mpaka robo zote ziishe, unakuwa una tarehe tofauti tofauti za kupanda.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa mkienda wote kwa pamoja mnalima, mnapanda.
Yeah. Pamoja. Mm.
Basi.
Yeah.
Kama ni palizi mnapalilia, unakuwa shamba linakuwa sawa katika matunzo na kila kitu.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndipo ilipokuwa inaanza dhana ya ushirika sasa.
Dhana ya ushirika sasa hapo ndio ilianza pale unapofikiria muda utakaotumia, eneo ulilonalo na uwezo ulionao.
Mm. Ndio. Mm. Yeah.
Unasema hapa kuna haja ya kushirikiana.
Mm.
Ilikuwa ni shughuli za kiuchumi, lakini uchumi wa yule mnayemsaidia.
Yeah.
Sasa baadaye jinsi inavyokuwa kukaja mambo ya kiuchumi sasa, na fedha imeingia, inahitajika sana na inahitajika kwa wakati tofauti tofauti.
Mm. Mm. Kwa enzi hizo maanake hakukuwa na ile thamani ya fedha, si ndio? Hakukuwa na fedha miaka hiyo.
Fedha haikuwa sana.
Yeah.
Hata wakati hata kubadilishana badilishana kulikuwa kupo. Kwa na shida ya mahindi, una maharage unampa maharage.
Ndio. Mm.
Au wakati mwingine unaenda kufanya kazi ili upate maharage au mahindi au mahitaji yako.
Mm. Mm. Maanake tunazungumza kabla ya uhuru hiyo, au kabla ya kuasisiwa kwa taifa hiyo.
Ni baada ya uhuru mapema, baada ya uhuru mapema haya mambo yamenani. Mimi mwenyewe nimezaliwa baada ya uhuru.
Ameanza. Yeah.
Miaka miwili baada ya uhuru mimi ndo nilizaliwa.
Yeah.
Haya ninayosimulia ni yale ambayo niliyakuta wakati huo, sina hata wazo la kwamba kuna ushirika duniani.
Mm. Ndio.
Haya ndio niliyakuta.
Mm.
Kwa kweli mabadiliko yapo, kwa kweli tumebadilika sana, namna ya kushirikiana na namna ya kuishi na namna ya kupata mahitaji yetu muhimu.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ilivyokuja swala la uchumi ndio watu wakaanza kufanya kazi kwa pamoja. Kukawa na matatizo kadha wa kadha. Swala la sasa kwenye uchumi ilikuwa mambo ya soko, bei, namna ya kuuza, mtu wa kuuza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati mwanzoni anayenunua anapanga bei.
Ndio.
Nataka mahindi kwa huko kipimo chetu toka zamani zoea debe.
Yeah.
Debe unanunua shilingi ngapi? Japo wakati wadogo kulikuwa na bakuli. Bakuli zilikuwa ndio kipimo kabla ya debe.
Mm.
Kulikuwa na bakuli za aina fulani ambazo zilikuwa zinatumika.
Yeah.
Basi mtu anapata mahitaji kwa kupima, kwa kadri anavyohitaji kwa kipimo hicho cha debe.
Mm. Mm.
Sasa unapouza, muuzaji ndio anapanga bei.
Ndio.
Wakati mwingine hata kiasi anacho cha kununua anapanga yeye. Sasa unakuta hapo inakuwa tatizo. Anakupangia bei, afu kama na shida kubwa kiasi anachohitaji ni kidogo, basi na maana unabaki na bidhaa nyingine na shida yako haiwezi kutekelezwa.
Yeah.
Ndio ikaja wazo la kuwa na ushirikiano.
Mhm.
Mwanzoni watu walikuwa wanakusanya, wanapeana taarifa, mimi na debe mbili, mimi na debe ngapi, jamani tutafute mteja.
Mm.
Anatafuta mteja. Lakini hata hiyo anapata, nimempata wa shilingi fulani, sio tutamuuzia shilingi fulani.
Mm.
Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda hivyo. Watu wakaenda. Ilivyokuwa sasa mambo yamekuwa, biashara ikawa imechanganya.
Ndio.
Wanunuzi wanakuwa wengi na wanaohitaji kidogo, wanaohitaji kwa kiasi kikubwa.
Mm. Yeah.
Watu wakawa wanatoka kwa vijijini, walikuwa wanatoka watu mjini kwenda vijijini kununua, au wa vijijini kila mmoja kwa wakati wake, kwa kujitwisha kichwani, kwa kwenda kwa baisikeli.
Mm. Mm. Mm.
Wakati huo mambo ya usafiri ilikuwa changamoto.
Ilikuwa changamoto. Yeah.
Na unaenda kuuza. Sasa unaenda kuuza, Tukichukulia mkulima ametoka kule anaenda kuuza, kwa mfano tuko Njombe, anatoka kijiji labda tuseme nilikozaliwa mimi Muhaji, anatoka kule na debe, hajui nani atanunua, amejitwisha.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Wakati wa usafiri, kama huna baisikeli, tajiri alikuwa ni mwenye baisikeli, kama huna baisikeli kichwani, toka saa 11, saa 1, saa 2 uko Njombe, anza kupita nyumba kwa nyumba, nauza mahindi, nauza mahindi, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hizo changamoto kama hizo zikafanya watu watafute namna ya kushirikiana,
Mm.
kutafuta soko. Wakati unauza mwingine huwezi ukapata mengine.
Mm.
Tayari kama huna mahindi mengine au zao nani kitu kingine, inabidi ukaulize wenzio. Kwa hiyo mnatengeneza namna ya kushirikiana. Fulana na wateja bwana, na wateja. Kwa hiyo kuna kwa na mawasiliano ya namna ya kuuza mazao ambayo mnakuwa nayo. Basi mambo yalienda hivi.
Yakaanza kwenda hivyo.
Jinsi inavyoenda
Mm.
kwa shida zinazompata mtu, soko inakuwa ngumu.
Ndio. Mm.
Na bei huwezi ukapanga peke yako. Mwingine ana shida kubwa lakini bei iko chini, anauza. Wewe ambaye unataka bei kubwa, ina maana utabaki na mazao yako.
Yeah.
Sasa inaenda unakuta mwingine hatatui matatizo, mwingine anatatua lakini kwa hasara. Hivyo
Mm.
ndio watu baadaye wakaamua kuungana. Jamaa akija wa bei fulani tusiuze.
Okay.
Tutauza kwa unakubaliana.
Wanakubaliana sasa hapo. Mm. Maana sasa hapo sasa wakulima wanakuwa sasa wameungana pamoja, wale watu ndio wanakubaliana kwamba jamani, akija mtu fulani tusifanyaje?
Huo
Kwa sababu tukikubali.
tusiuze kama atasema bei hii.
Yes, okay. Mm.
Basi mambo ikawa hivyo, unatafuta msimamo wa pamoja, msimamo wa pamoja kuhusu bei, kuhusu hata hazikuwa grade, namna ya kuchambua mazao.
Yeah. Mm.
Mwingine anachambua sana, yameuza sijui yamekuwaje.
Mm.
Yule anayechambua tusikubali, labda kubali bei hii.
Mm. Mm.
Kama hachambui tutakubali kwa bei hii. Basi mambo yakaenda hivyo.
Yeah.
Basi ndio maisha yalivyoenda, jinsi mambo yanavyokuwa. Lakini shida hazina muda wote inaweza kutokea.
Ndio.
Na kama ni mkulima unapata shida, huna kwa kuuzia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo baadaye kukaa na kuhifadhi kwa pamoja kwa ajili ya kutafuta soko.
Mm.
Wakati bei sio nzuri, mtu anatulia, wakiwa wengi wanatafuta mnunuzi.
Mm.
Basi mambo kama hayo yakawa yanaendelea.
Mm. Okay. Safi.
Kwa hiyo maisha yameenda hivyo, jinsi unavyoenda kufuatana umeongeza unahitaji kuongeza kipato kwa ajili ya maendeleo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaanza kwanza, unaweza kaongeza eneo. Ndio hayo tulichoongea kuhusu mgogoro.
Mm.
Unaongeza eneo lakini uwezo kumaliza mapema huna, unatafuta nguvu za ziada ili umalize mapema.
Mm. Yeah. Mm.
Baadaye muda na wenyewe unakukaba kwa muda, ukichukua muda mrefu, na maana shamba moja inakuwa na tarehe tofauti tofauti za kuuza. Kwa hiyo uzalishaji unakuwa sio mzuri na kiasi cha kupata kinakuwa kidogo.
Mm.
Kwa hiyo baadaye watu wanaamua sasa kwa pamoja kushirikiana.
Mm.
Sasa mmeshirikiana kwenye kuzalisha, mmesave muda, mazao mmepata mengi, lakini soko tena inakuwa issue.
Mm. Mm. Kwa sababu pongeza ndo saa ndo naiona sasa naona dhana kama vile ambavyo inakuja ushirika. Maana unaona sasa watu wanalima, si ndio eh? Lakini sasa baadaye kama wanavyosema sasa linakuja swala la masoko. Inakuja sasa dhana pia kushirikiana pia katika kutafuta masoko, si ndio?
Kushirikiana, tafuta masoko na kupata bei inayofaa.
Na naona pia hata ya kupata bei inayofaa. Lakini pia sasa naona hata baadaye pia sasa masuala ya kwanza sasa kupigania sasa haki sasa za watu ambao wapo katika masuala ya ushirika, si ndio?
Sawa sawa.
Ya.
Vile vile katika kilimo kuna mahitaji ambayo yanahitajika, vitu kama sana sana kwa mbolea.
Ndio. Mm.
Kwa peke yako gharama ya kununua mbolea wakati mbolea imeshaanza, maana huko nyuma mbolea haikuwa inatumika sana.
Ndio.
Sasa hivi ni bila mbolea wanasema hujalima.
Mm.
Ukiwa peke yako unachukua kwa bei kubwa sana.
Ya.
Weka mfano kijiji ambacho nauli labda ni shilingi 2,000 kufika Njombe.
Ndio. Mm.
Wakati huo maduka pembejeo ilikuwa ni Njombe tu.
Mtu anachukua hiyo mfuko mmoja wa mbolea kwa shilingi, anasafisha shilingi 1000 kiacha bei ya kununulia. Kwa hiyo anapanda gari yeye, alafu na mbolea anachukua. Unaweza kukuta kwenye basi wako watu 6 wanaenda kununua mbolea, kila mtu mfuko moja moja.
Yeah. Yeah.
Amelipa nauli yeye, atalipa na mzigo.
I see.
Kumbe angeweza kununua moja akaja nao mzigo wote.
Mzigo wote, yes.
Kule anakonunua anapata punguzo. Hata kwenye usafiri mzigo ukiwa pamoja unaweza kupata punguzo. Kwa mfano sasa hivi tumeendelea, baada ya kuja wote mna mifuko 30, mnakuwa mtakiwa mlipe 30,000 kusafirisha.
Yeah. Ndio.
Kwa vile anakuja mtu mmoja, mnakuwa mmesave nauli ya binadamu.
Yes.
Lakini kama mnakuwa mnachukua mifuko 50.
Sasa hapa nataka tukamilishe kwa leo, tuangalie sijui kama utakuwa unafahamu aina za ushirika ambazo ziko nchini Tanzania. Sasa hapa ama tuko nazo katika mkoa wetu wa Njombe. Anaweza sasa nimpatie nafasi hii mzee Goodson atueleze vile ambavyo anafahamu yeye na jinsi ambavyo alikuwa kazini, kwamba tuko na ushirika wa aina gani. Inawezekana kuna vitu unaviona lakini hujui kama ni ushirika ama unafahamu kwamba ni ushirika. Mzee Goodson, tukamilishe na hilo.
Ushirika kimsingi ni shughuli zote za kiuchumi zinaweza kuwa ushirika.
Ndio. Yeah.
Pale unapokutana na changamoto unatafuta namna ya kutatua. Sehemu kubwa inahitaji kushirikiana na wale wadau wanaohusika na hiyo shughuli.
Ndio.
Kwa hiyo aina za ushirika ziko nyingi kufuatana na shughuli zinazofanyika katika eneo.
Okay.
Labda tuchukulie kwa Njombe ushirika ambao umewahi kuwepo.
Ndio.
Mwanzoni kabisa kulikuwa na ushirika wa kilimo ndio ulioanza mwanzoni kabisa.
Yeah.
Baada ya hapo ndo kukaja kukaibuka na ushirika wa aina tofauti tofauti. Ushirika ambao umewahi kuwepo Njombe, kumekuwa na ushirika wa washonaji, kumekuwa na ushirika wa mafundi seremala, kulikuwa na ushirika wa ni sio ushirika wa nani, naongelea Lupembe kule kulikuwa na kitu kinaitwa Mvyulu, ile ulikuwa muungano, vyama vya ushirika viliungana pamoja katika kutatua matatizo yao mbalimbali.
Ndio. Yes, yeah. Vyama vya ushirika vinaungana kule Upembe, yes, Mvyulu, yeah. Yeah.
Ushirika mwingine kulikuwepo na ushirika wa waogeshaji wanaogesha ng'ombe eneo moja.
Ushirika wa uogeshaji ng'ombe.
Ushirika wa waogeshaji ulikuwa unaitwa ushirika wa utumia josho.
Yeah, yes, majosho, yes, yeah.
Kulikuwa na ushirika wa mafundi umeme pia kwa hapa Njombe.
Majosho. Yeah.
Kimsingi shughuli yoyote ya kiuchumi
Kiuchumi mnapoungana pamoja
mnaungana pamoja kwa ajili ya kutatua tatizo linalowakabili.
tizo ya kwa wote. Sasa hivi kuna wamama hapo kwenye vikoba wako pamoja, wanachanga fedha, wanapeana, na ule ni ushirika,
Ile ni aina fulani ya, ni kama ushirika lakini sio ushirika.
kwa sababu hakuna shughuli, wenyewe tu wanachanga fedha alafu wanagawana.
Sio shughuli tu. Pamoja na shughuli lakini jinsi mnavyoendesha.
Ndio.
Ndio maana kuna vikundi vinaitwa vikundi, alafu kuna vikundi vya ushirika.
Yeah, okay, sawa.
Vikundi ni watu kadhaa wameamua kufanya shughuli fulani pamoja. Inaweza kuwa ya kiuchumi au hata sio ya kiuchumi.
Yeah, yeah.
Lakini kama ni kikundi cha ushirika lazima iwe shughuli ya kiuchumi.
Na kiuchumi, yeah.
Sasa kinakuwa kikundi pale ambapo inakuwa hawajafikia sifa ya kuweza kusajiliwa kiwe chama cha ushirika.
Yeah. Yeah, okay.
Kuna mambo fulani ambayo wanakuwa hawajakamilisha. Wakati hawajakamilisha wanaruhusiwa kuwa kikundi cha ushirika. Na kama wanafuata taratibu, kuna barua ambayo wanapewa kujulisha kwamba hawa ni wanaushirika watazamiwa.
Ndio.
Wakisha kamilisha unakuwa chama cha ushirika.
Yeah, okay.
Yeah. Kwa hiyo utakuta kila shughuli ya kiuchumi inahitaji ushirika kama una nia ya kupata faida. Yeah.
Okay, kwa hiyo maana yake tunaona kuna aina nyingi ya ushirika maana yake, si ndio eh?
Yeah.
Mandhari tu sana kuwa ni watu ambao mmeungana pamoja kwa ajili ya shughuli fulani ya masuala ya kiuchumi. Yeah.
Lakini kuna kitu ambacho Wanatatua. Kuna kitu kimoja kinachofanana kinawakabili katika shughuli zao. Wanataka kukitatua kwa pamoja.
Kukitatua kwa pamoja. Yeah.